Whoa, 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 what's up my people? It's another beautiful Wednesday. Kama kawaida kwenye Fasihi Tech kutoka Fasihi Media House, naitwa Six Chris kwenye MRC. Karibu tujadili na kuzungumza teknolojia. Kumbuka teknolojia ni yetu sote. Sasa leo nakusogezea mambo matano muhimu au makuu kwa ajili ya kufanya ulinzi wa simu yako. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kudownload application nje ya official sites ambazo zimewekwa. Kama unatumia simu ya Android, basi ingia Play Store, download application huko. Lakini kama unatumia mfumo wa iOS, na maanisha iPhone, ingia katika App Store, download application yoyote kutoka huko. Epuka kudownload application ambazo zinatoka nje ya site hizo mbili. Kumbuka Play Store na App Store ndo sehemu pekee ambazo watengenezaji ama wataalamu wa mambo ya teknolojia kupitia simu waliziweka kwa ajili ya kudownload application zozote unazozihitaji huko. Sasa usipende kudownload application kutoka kwenye said site kama ambavyo wataalamu wanaita. Lakini la pili, use different passwords. Yani penda sana kutumia password tofauti tofauti kwenye mambo yako ambayo unayafanya. Unajua kuna mtu anaweza akatumia password ya kufungua simu, sawa, password ya kufungua sijui akaunti fulani ya labda ya Facebook, sawa, Instagram, sawa. Sasa empenda kutumia password ama nywila tofauti tofauti ambazo unakuwa unazitumia katika matumizi yako ya kimtandao, lakini kupitia simu. Unapoweka huku hii weka na pengine badilisha nyingine, hiyo itakusaidia kuongeza ulinzi na kufanya vitu vyako kuwa vya siri na secured katika hali ambayo ni nzuri na ya usalama kabisa. Lakini usipende kufungua link nyingi kwa mara. Unajua watu wanaotumia teknolojia wanafanya vitu vingi sana kwa ajili ya kwenda kutengeneza malware au mavirus wengi sana. Unajua kuna utaalamu unaweza kutumika, watu wanaweza kutumia picha kwa ajili ya kuleta virus kwenye simu yako ama kwenye laptop yako ama kwenye kompyuta yako, kwenye kitu chochote kile ambacho unakitumia wewe kwa ajili ya kuhakikisha unaenda mtandaoni. Sasa kuwa makini na linki ambazo unazifungua. Fungua linki ya mtu ambaye unamwamini, fungua linki ya mtu ambaye unaamini hata kama kuna kitu kikitokea unaweza kumtafuta na ukampata na ukamuuliza, kwa sababu wataalamu ni wengi sana, wadukuzi ni wengi sana, watu wabaya ni wengi sana na wanatumia vitu hivyo hivyo. Kuna linki ambazo za kimsingi huwa hauna lazima ya kuzifungua, linki ambazo hauzielewi elewi, yani unakuta mtu amekutumia linki inakuwa inalenga sijui kupata zawadi, sijui kupata nini. Hakuna pesa ya kirahisi namna hiyo. Shtuka, kuwa makini. Lakini pia fanya backup ya taarifa zako. Unajua watu wengi tumekuwa wazembe sana kwenye kufanya backup ya taarifa zetu kwenye simu. Mtandao unahitaji mara kwa mara, mambo ya kiteknolojia yanahitaji mara kwa mara unayafanyia updates, backup. Yani unapokuwa unatumia kwa muda fulani, inapofika muda fulani pia fanya backup. Hiyo itakusaidia sana kutunza ama kufanya taarifa zako kuendelea kuwa na usalama na sehemu sahihi, kwa sababu unaweza ukaja ukashtuka kuja kufanya backup afu ukakuta taarifa zote zishadukuliwa. Kwa hiyo kuwa na utaratibu wa kufanya backup mara kwa mara. Lakini la tano na kubwa, mpenda kutumia software ambazo zinazuia ama zinakinga hawa wadukuzi ama malwares, virus na vitu vyote ambavyo viko vina lengo baya katika simu yako, laptop yako, kompyuta yako, chochote kile ambacho kinakuunganisha wewe na mtandao. Sasa tumia antivirus apps ama software ambazo zitakusaidia kulinda ama kufanya ulinzi wa kifaa chako. Ukiona sasa wewe ni mfanyabiashara, mambo mengi unafanya kwa kutumia simu, hakikisha unaweka antivirus ili uwe na usalama zaidi kutoka kwa wezi, matapeli wa mtandaoni, kwani wamekuwa wengi sana na wengi wanafanya hivyo na wengi wanafanikiwa. Unaweza ukaingia kwenye akaunti yako ya benki ama ya simu kupitia tu hizi hizi linki ambazo unakuta wamekutumia, wanapiga pesa, wanaondoka, unabaki unalia. Kwa hiyo jipenda kutumia antivirus ama software ambazo zitakusaidia wewe kimsingi kufanya kuongeza ulinzi katika kifaa chako cha mkononi, iwe ni simu, laptop ama chochote kile kinachoconnect na mtandao. Naitwa Six Chris, nafahamika hivyo kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukinifollow huko utajua mengi zaidi kuhusiana na teknolojia. Lakini kumbuka kitu cha msingi sana, dondosha komenti yako hapo chini kutuambia ni vitu gani vingine ambavyo unahisi wewe vinaweza kuongeza ulinzi katika simu yako ama kifaa chako unachokitumia kufanya mawasiliano na kukuunganisha na mtandao. Kumbuka teknolojia ni yetu sote. Till next time. Ciao, ciao.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.